50 zinazokisiwa kuibwa kutoka kwa wananchi hapa jijini Nairobi. Hii imeongeza idadi ya simu za wizi zilizopatikana kufikia 450 baada ya polisi kuwakamata raia watano wa Burundi wiki jana wakiwa na simu za wizi 300 wanazodaiwa kutaka kuzisafirisha hadi Burundi kuziuza. Polisi waliweza kutibua sakata hiyo ya wizi wa simu ambao umekuwa ukifanyika katika eneo la Industrial Area jijini Nairobi. Kamanda wa polisi eneo la Makadara, Judith Nyongesa, amesema kuwa bado shughuli za kuwasaka washukiwa wengine wawili raia wa Nigeria walio mafichoni bado zinaendelea.
Leo Mungu ametufanikisha, tumepata zingine 150 na tuko na washukiwa wakuu ambao sasa ni wa Kenya, wale wa kunyang'anya na kuflash. Hiki dude unapoona hivi ndio ya kuflash kila kitu kwa simu, na tuko na hao washukiwa kwa seli yetu ya industrial area. So far tuko na washukiwa wa 10 na undercover yangu inaendelea kupiga msasa, kwa hivyo wataendelea kushikwa. Simu zenyewe zilikuwa zinasafirishwa kwenda Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania, hata Nigeria, lakini tuko karibu nao sana. Tutawafanyia kazi na tutazipata zote. Bado ninawasihi wananchi watutembelee. Leo tumepata zingine, wakuje watambue simu zao. Yetu ya DCI inatusaidia kutambua wenyewe. Kwa hivyo kama we mwenyewe utapatikana na simu ya wizi, shauri yako. Tunaambia mwananchi wa kawaida awache kununua simu kwa Backstreet. Inaweza kuwa hizi simu mtu alifanyiwa robbery, aliuliwa ama hata walimnyang'anya kwa nyumba yake. Alafu wewe utabeba msalaba kwa sababu ni wewe utakuwa umepatikana.
Kia juzi simu zimepatikana industrial. Nikakimbia nikuje kuona kama yangu pia iko hapa. Kufika hapa nikakuta Inspector Marwa na Hilary Kibeti. Wakaniambia hii yako hakuna hapa, lakini leta email tuangalie. Kuwapea email number, wameshughulika sana mpaka simu yangu imepatikana. Ndio hii leo nimepata hapa. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa kunitafutia simu yangu. Sina maneno mengine ya kuongea. Nimeshukuru sana kwa kazi ya polisi leo.